Kama ilivyo desturi, tunapoelekea kufunga mwaka kunakuwa na shamra shamra za wananchi kufurahia na kuona wanavuka salama mwaka na kuingia mwaka mpya wakiwa salama. Katika kusherehekea sikukuu hiyo, naomba niwahakikishie wananchi kuwa Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumejipanga vyema kuhakikisha sikukuu hiyo inasherekewa kwa amani na utulivu. Aidha, tumejipanga vyema kuhakikisha nyumba za ibada, kumbi za starehe na maeneo mengine yanakuwa na ulinzi wa kutosha, ambapo askari watakuwa katika doria za miguu na magari kila kona ya jiji na wilaya zote za mkoa huu. Katika kusherehekea sikukuu hizo, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linakataza na kutoa angalizo kwa mambo machache yafuatayo. Kwa upande wa upigaji fataki, watakaoruhusiwa ni wale tu ambao watakuwa na vibali, na pia hawataruhusiwa kufyatua kwenye makazi ya watu. Pili, ni marufuku kuwapeleka watoto kwenye kumbi za vileo. Tatu, ni marufuku madereva kuendesha magari wakiwa wamelewa na mwendo kasi. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya watakaokiuka agizo hilo. Pia ni marufuku kuchoma matairi, kupanga mawe barabarani wakati wa kusherekea sikukuu hiyo. Wamiliki wa baa wazingatie masharti ya leseni zao ambazo zinaonyesha muda halisi wa kufunga. Wamiliki wa baa wazingatie masharti ya leseni zao ambazo zinaonyesha muda halisi wa kufunga. Hali kadhalika kwa wamiliki wa kumbi na maeneo mengine ya starehe wanapaswa kuzingatia usalama katika maeneo yao na kutojaza watu kupita kiasi. Pia wananchi wanakumbushwa wasiache nyumba zao bila kuwa na uangalizi. Pia katika tukio jingine, mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 10 za usiku katika kijiji cha Mesarani kiko tarafa ya Kisongo wilaya ya Monduli na mkoa wa Arusha, Jeshi la polisi mkoani hapa likishirikiana na askari wa wanyamapori walifanikiwa kumkamata Landodari Christopher maarufu kama Laizer, huyu ana miaka 22, mkazi wa Kisongo, akiwa na nyamapori aina ya swala 7 kwenye mifuko ya salfeti. Aidha, jeshi la polisi mkoani hapa linaendelea kumhoji mtuhumiwa huyo na pindi upelelezi utakapokamilika jalada litapelekwa katika ofisi za mashtaka kwa hatua za kisheria. Niombe wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi katika kuwabaini na kuwafichua wahalifu na uhalifu ili kuendelea kuimarisha amani na utulivu uliopo. Pia niwatakie wananchi wote wa mkoa wa Arusha heri ya mwaka mpya 2022.